Wakurungu wanasema kwamba Mama Dangote amehusika kusambaratisha mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. E bana, asante sana inaitwa Kim Media, asante sana kama unahusika kulike na kucomment kupitia Kim Media. Asante za kizazi kabisa. Lakini pia nikukumbushe mwaka 2021, hakikisha una share na washikaji zako wa kila siku, nao waweze pia kukitazama kile ambacho wewe unakitazama, waweze pia kupata nafasi ya kipekee kabisa kutazama kile ambacho unakitazama wewe, ili na wao pia waweze kupata zile stori zote kali za kiburudani katika mwaka huu 2021. Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG 2021. Hakikisha usiwe mchoyo kabisa. Lakini pia na kuchana mtu wangu, kama unafanya biashara ambapo unaona kabisa hii biashara yangu mbona kama haiendi mbele, mbona kama biashara yangu haikui, basi jibu lipo, usiwaze wala nini. Kupitia Kim Media tunakupa nafasi ya kutangaza na sisi. Kwa hiyo hii ni simu yako pekee kabisa ambayo unaweza kukuza biashara yako, alafu mambo yakaenda kinoma noma. Mimi naitwa Othman Rogers, asante sana kwa kuchagua Kim Media, karibu sana. Yes. E bana, Wakurungu wanasema kwamba inawezekana 100% Mama Dangote akahusika kusambaratisha mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Na hii imetokea baada ya Juma Lokole kuonekana kwamba anamsifia sana Zari the Boss Lady, lakini kuna kipindi alikuwa anamkandia kinoma noma Zari the Boss Lady. Sasa mchongo ni kwamba Juma Lokole alinyosha maelezo na kusema kwamba kuna kipindi yeye Juma Lokole alivyokuwa amezungumza kuhusiana na muonekano wa Zari the Boss Lady, kusema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ana mvuto ukimtazama kutokana na mwili wake upo kama Ashaboko, miongoni mwa waigizaji wa filamu nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Sasa kikubwa ni kwamba baada ya kuandika ama kusambaza kile ambacho alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, basi wapambe wa Zari the Boss Lady wakampelekea taarifa Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku Zari the Boss Lady akasema kwamba Juma Lokole ni chawa ambaye anaweza hata akalamba makalio ya bosi wake. Lakini pia kuishia hapo, akasema kwamba Juma Lokole ni house girl. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma. Kama unavyomfahamu Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao kama ameguswa na kitu basi muda huo huo anaenda kutype bonge moja la ujumbe ambalo mara nyingi sana anaonekana kwamba ashindwagi ovyo ovyo kwenye majibizano ya kwenye Instagram. Lakini mwisho wa siku Juma Lokole alipoa kinoma noma na hakuongea chochote. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Juma Lokole kapoa kwenye hili? Kama aliweza kuchambana na Mange Kimambi na akamshinda, je, sembuse Zari the Boss Lady? Na Zari the Boss Lady kama tunavyojua sio mbongo kusema kwamba anaweza kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku Juma Lokole akafunguka na kusema kwamba Mama Dangote ndio alohusika kumnyamazisha mtu mzima Juma Lokole na kumwambia kwamba yeah, Juma Lokole tulia kwanza, kwa sababu ye Mama Dangote anamheshimu sana Zari the Boss Lady. Lakini sio kumheshimu tu, Mama Dangote anaonekana kwamba anampenda kinoma noma. Katika wanawake ambao wametembea na Diamond Platnumz, basi Zari the Boss Lady amepata bahati kubwa sana ya kupendwa na Mama Dangote, na hiyo ipo wazi kutokana na hata ujio wake pindi ambapo alikuja, Mama Dangote alionekana akiwa na furaha kinoma noma na nyumba ilikuwa imejaa na furaha. Lakini pia ni siku kama ulifuatilia vizuri kabisa, kuna kipindi Zari the Boss Lady alivyokuja Bongo, kuna time basi Mama Dangote alionekana na Zari the Boss Lady wote jikoni, kipindi ambapo Zari the Boss Lady alikuwa anafanya mapishi yake pale jikoni, basi Mama Dangote akawepo pale. Kwa hiyo inaonekana dhahiri kabisa basi Mama Dangote alikuwa anampenda kinoma noma Zari the Boss Lady, tofauti na Tanasha. Na hiki ambacho kilitokea pale katika viwanja vya Uhuru Stadium katika tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 kuhusiana na Diamond Platnumz kumkataa kabisa Tanasha na kusema kwamba hana mahusiano naye ya kimapenzi. Na pili, Tanasha Donna naye pia alisema kwamba hana mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na matokeo yake akasema kwamba alivyokuwa amefika Bongo hakufikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, bali yeye alifikia kwenye hoteli ambapo alikuwa anakaa. Sasa maswali yakawa ni mengi sana, inawezekanaje akawa amemwacha mtoto alafu yeye akawa yuko hotelini? Kwa hiyo kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini issue nzima inaonekana kwamba Juma Lokole kama anaagizwa kufanya kile ambacho alikuwa amekifanya. Cha kwanza kabisa kuchambana na Zari the Boss Lady, na matokeo yake ili mradi tu kumzubaisha hivi kidogo Tanasha Donna ili aelewe kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz hana mahusiano na Zari the Boss Lady, lakini kumbe matokeo yake ni tofauti kinoma noma. Na mwisho wa siku inawezekana ikawa mbaya sana kwa Tanasha Donna, kwa sababu siku ya tarehe 30 pale Mwezi wa kwanza Uhuru Stadium katika show ya Wasafi Tumewasha na Tigo, basi Diamond Platnumz alimkataa Tanasha Donna hadharani kabisa na kusema kwamba hana mahusiano naye ya kimapenzi. Kwa hiyo hii inaweza kawa mbaya kinoma noma, lakini upande wa pili baada ya kutokea vile, Juma Lokole tunamuona tena akiwa anamsifia kinoma noma Zari the Boss Lady kusema kwamba ni mwanamke bora kabisa wa Diamond Platnumz na mwanamke ambaye anamfaa kinoma noma na mwanamke ambaye anampendeza sana akiwa na Diamond Platnumz na mwanamke ambaye anaendana na Diamond Platnumz kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Na nikukumbushe tu kuhusiana na issue ambayo ilikuwa imetokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Mange Kimambi alihusika kusema kwamba Zari the Boss Lady hana muonekano wa kuwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye akawa kwa upande wake akawa anasema kwamba Zari the Boss Lady umri umeenda, tafute kizee mwenzake ambaye wanaweza akawa tena katika mahusiano ya kimapenzi na sio Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anafaa awe na mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo hii inaweza kawa ni aibu kwa Mange Kimambi kutokana na sasa hivi Zari the Boss Lady anaonekana ni mwanamke bora sana kwa Diamond Platnumz, mbali tu na kumzalia watoto wawili, inawezekana kuna vitu ambavyo vinamshawishi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwa siku za nyuma kidogo kulikuwa kuna issue na sakata zima la Rafael ambaye alikuwa ni mtoto wa Zari the Boss Lady ambaye kwa alijirekodi clip fulani hivi akawa anaongea ama anazungumza kusema kwamba yeye ni shoga na vitu vingine kama hivyo. Mwisho wa siku mambo alivyozidi kwenda, Rafael akajitetea na kusema kwamba alikuwa anajaribu kumwelekeza rafiki yake ambaye alikuwa yuko katika ushoga na anahitaji kuieleza familia yake kwamba yeye ni shoga na sio yeye ni shoga. Lakini katika siku zile kama unavyojua Mama Dangote basi angeuzungumza chochote kile kuhusiana na kile ambacho kimetokea, lakini Mama Dangote alikausha kimya kabisa, na hiyo inadhihirisha kuwa Mama Dangote anamkubali sana Zari the Boss Lady kuliko mwanamke yoyote yule wa Diamond Platnumz. Na hii inaweza ikawa mbaya sana kwa wanawake wa Diamond Platnumz kutokana na kwamba Mama Dangote amemkubali mwanamke mmoja tu ambaye amezaa na Diamond Platnumz, namzungumzia Zari the Boss Lady. Sijajua kuna ukaribu gani haswa ambao unawafanya wote waweze kuwa vizuri kinoma noma na tofauti na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Yes, kama ulifuatilia vizuri Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote hawaelewani kinoma noma. Sijui walifanyiana nini huko before, lakini mambo ni mengi kinoma noma. Bana, hizi hapo ni update ambazo nakusogezea kupitia KIM Media, lakini pia nikukumbushe kama wewe ni mfanyabiashara right now na unahitaji kukuza biashara yako, basi hakikisha kabisa unatangaza na sisi kupitia KIM Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi hoji. Lakini pia itakuwa ni kitendo cha busara kabisa, lakini uta show love kinoma noma kama utashare video hii na washikaji zako pia, na wao waweze pia kuenjoy kile ambacho unakitazama muda huu hapa, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante sana kwa kuchagua KIM Media. Kwa heri kwa sasa.